Na Bwana Yesu asifiwe mpendwa katika Bwana. Siku ya leo ni siku nyingine nzuri tena ambayo tumepata kibali na neema mbele za Bwana kuja kujifunza maneno mazuri matakatifu kabisa ya Mungu. Na siku ya leo tutajifunza somo moja linasema vita ni juu ya Bwana. Muamini Mungu, Mungu atakupigania. Wapendwa katika Bwana, watu wengi huwa tunaingiza hali yetu ya kawaida ya mwili katika kuweza kushinda vita. Mpendwa, nataka nikwambie vita zote mkabidhi Bwana. Kuna vita nyingine unaweza ukawa unaona unaiweza kabisa kabisa, unaiweza, lakini anasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake huelekea upotevuni. Inawezekana unaiona kwamba katika hali hii naweza nikafanya moja mbili tatu nikaweza, lakini usijue hatima, kwa sababu huyajui ya kesho, huyajui yaliyopo baadaye, baada ya hiyo hatua yako ambayo unaichukua. Kwa hiyo ndio maana tunasema kila wakati, kila muda inatakiwa tumkabidhi Bwana njia zetu na mawazo yetu yakathibitike. Tukimkabidhi Bwana njia zetu tunazoziendea, kwamba Bwana, wewe unatamani kweli kufika sehemu fulani, wewe unatamani kuchukua hatua fulani katika huduma, labda unatamani kufika kiwango fulani, na unatafuta labda njia ndogo ndogo au vitu vidogo vidogo au vitu fulani ambavyo unaviona nikifanya hichi nikifanya hivi inaenda, lakini mbele yake huja maanguko, huja kuinuka, huja vitu vibaya sana ambavyo vinatokea mbele, ni uharibifu unakuja, upotevu, maana yake utaelekea upotevuni. Na sasa ukimkabidhi Bwana njia zako, hata kama jambo wewe ungekuwa na misuli namna gani, hata ungekuwa na ufahamu namna gani, mkabidhi Bwana, mawazo yako yatathibitika. Anasema hata katika Yeremia, anasema hata katika Yeremia ile 9 mstari wa 23 ule, anasema kwamba mwenye utajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala mwenye hekima akili asijisifu kwa sababu ya akili zake, bali ajisifue na ajisifu kwa sababu hii, kwamba ananijua mimi Mungu na jina langu analiamini jina langu na amenijua mimi. Amkabidhi Bwana. Wapendwa katika Bwana, nguvu huwa hazisaidii. Amina. Nguvu huwa hazisaidii. Kwa nini ninanena neno hili siku ya leo? Kwa nini ninanena neno hili siku ya leo? Wapendwa, watu wengi sana tunaanguka katika vitu vingi, tunaanguka katika makosa mengi kwa sababu ya kutumaini nguvu zetu. Na mara nyingi sana huwa tuchunguzi ni kwa nini tumeanguka. Mara nyingi sana huwa tunasema tu nimekosea, nimekosea, nimekosea. Muda mwingine unakuta hata haupati vitu unavyoviomba kwa sababu gani? Ya mistakes ambazo tunakuwa tunazifanya, kwa sababu ya makosa ambayo tunakuwa tunayafanya. Tunachukua hatua zetu, tunachukua nguvu zetu, tunachukua akili zetu katika kwenda kufanya vitu, na tukiamini kwamba tukifanya moja mbili tatu litaenda sawa. Mpendwa, nataka leo tusome, nikupe kisa kimoja. Hichi kisa kinamhusu Daudi na Ahitofeli, lakini pia na mtu mmoja anaitwa Shimei, mtu wa Benjamini mmoja. Watu hawa wanataka leo tuangalie kidogo kwa namna gani ambavyo Daudi alichukua hatua baada ya kitendo hichi. Mpendwa katika Bwana, ukisoma Samueli wa pili ile kuanzia 13, 14, 15, 16, 17, 18, zisome vizuri. Ila ukisoma zaidi sana mlango kuanzia 13, 15, 16 na 17. Soma hiyo milango hiyo katika Samueli wa pili, utaona kisa hicho. Hii ni baada ya kwamba Absalom alipofika Yerusalemu na Daudi kumkaribisha sasa, kumsamehe kabisa Absalom, na mwisho wa siku Absalom akaasi, akaenda kinyume na Daudi. Na alivyoenda kinyume na Daudi, Daudi akajua hapa hawa watakufa. Mwisho wa siku Daudi ikabidi akimbie atoke Yerusalemu. Alipotoka Daudi, watu wakamletea habari kwamba Daudi, mtoto wako Absalom hizi power amepata, anashirikiana na mtu mmoja anaitwa Ahitofeli. Huyu Ahitofeli alikuwa ni mshauri wa Daudi, anashirikiana na mtu huyu. Daudi kitendo cha kusikia jambo lile kwamba Absalom mwanae anashirikiana na Ahitofeli, anajua mashauri ya Ahitofeli, anajua uelewa na uelevu wa Ahitofeli. Biblia inasema Ahitofeli alikuwa ni mtu mwelevu, alikuwa ni mtu ambaye ana uelevu mwingi, anajua triki nyingi za kusoma watu akili, ana hicho kitu. Baada ya jambo hilo kutokea kwa Daudi, ndipo ambapo Daudi ikabidi amuombe Mungu. Daudi alibidi achukue hatua amuombe Mungu. Katika ile Samueli wa pili 15 mstari wa 17 akamwambia Bwana Mungu wangu, naomba shauri la Ahitofeli libatilike, lolote ambalo atalipanga Ahitofeli libatilike. Tazama kitu alichochukua Daudi. Hakuwaza uwezo wa kumudu Ahitofeli, lakini alichowaza kwamba anajua kabisa kwamba mimi kwa nguvu zangu siwezi, ili naweza nikachukua hatua yangu mimi, lakini isiwezekane, nikatumia akili yangu mimi isiwezekane, lakini namkabidhi Bwana njia zangu ili mawazo yangu juu ya Ahitofeli yakathibitike, ili kusudi langu juu ya Ahitofeli likathibitike. Ndicho alichokifanya Daudi. Ikabidi amwambie Bwana jambo hilo. Alipomwambia jambo hilo, kiukweli kabisa Mungu huyu anatenda. Mungu ukisoma katika Katika ile Samueli wa pili 17, ukisoma mstari wa 14 pale, baada ya kwamba Ahitofeli ametoa shauri kwa Absalom kwamba namna gani amkamate Daudi, kwamba amvizie akiwa amechoka, wakaja mwingine Hushai na Mwaki. Hawa watu wakaja wakatoa nao shauri lao kwamba mfalme, tutafute kabila la Dani, tumwendee Daudi kwa kasi, tukafike tukimkuta amepiga, tukawapige, tukawaonyeshe, tukawashukie kama mvua au kama umande washukiao, wafanye jambo hilo. Kitendo hicho Absalom akalikubali shauri la Hushai na Mwaki, akati Ahitofeli ndo alikuwa mshauri mwenye mwelevu na akili nyingi. Kitendo kile pale Mungu anasema ile Samueli wa pili 17:14 anasema kwa sababu Mungu alikuwa amekusudia kumwangamiza Ahitofeli. Kwa nini amekusudia kumwangamiza? Kwa sababu ya shauri la Daudi, kwa sababu ya ombi la Daudi. Hakutegemea nguvu zake, bali akamwambia Mungu. Mungu akampigania vita. Anasemaje katika Isaya 54 mstari wa 17? Anaongea kila silaha itakayofanyika juu yako tunaihukumu kutokufanikiwa, na kila ulimi utakaosimama katika hukumu tunahukumu kuwa mkosa. Kila ulimi ambao utahukumu ubaya katika jambo lolote, katika kazi yako utahukumiwa kuwa mkosa kwa sababu umemtanguliza Mungu. Katika ndoa yako utahukumiwa kuwa mkosa kwa sababu umeutanguliza Mungu. Katika watoto wako utahukumiwa kuwa mkosa kwa sababu umemtanguliza Mungu. Katika imani yako huo ulimi utahukumiwa kuwa mkosa kwa sababu umemtanguliza Mungu. Katika jambo lolote lile ambalo unaliendea, Mungu anasema hilo jambo atalibatilisha. Kwa sababu gani? Ya utakatifu wako. Anasema pale chini kwamba kwa sababu hiyo Isaya 54:17 anasema kwa sababu huo ndio ulisi wa waaminifu katika Bwana. Amina. Ndio ulisi wao ambao Mungu amewapatia, ni jambo lao na haki yao, ni haki ya mtakatifu kulindwa na Mungu na kutunzwa na Mungu. Mungu anakutunza kwa sababu umemkabidhi Bwana njia zako, lazima atakuthibitisha, lazima atalibatilisha shauri la watu wasio haki, atahukumu ndimi zilizosimama kukuhukumu, atazifanya kuwa zimekosea. Ndio alichokifanya Daudi. Ukisoma ile hiyo Samueli wa pili 17 mstari ule wa 23, baada ya Ahitofeli kuona shauri lake limekataliwa, akaamua kwenda kujizonga na kujinyonga na kujiua. Tazama, asingeomba Daudi. Daudi yuko mbali, lakini Mungu anatenda sehemu nyingine. Anapigana vita Bwana. Bwana anakupigania vita. Anasema, anamwambia Yoshafati, Yoshafati, hamhitaji kuogopa. Simameni mkaone tu wokovu wa Bwana. Kasome hiyo Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20. Anasema simameni tu mkaone wokovu wa Bwana ulioko mkuu. Atawapigania vita nanyi mtanyamaza kimya. Mungu huyu ni mwaminifu, atafanya. Just nyie jiandaeni moyo wenu, jiandaeni moyo wenu. Mungu atakuinua. Andaa tu moyo wako. Mungu atajibu maombi yako. Weka kaa katika utulivu, usiende katika njia zingine. Hawezi kujibu kitu kichafu, atajibu maombi ambayo mtu anakubali, ili ajue mtu anaenda kupokea, anapokea kitu kizuri. Akati Daudi yuko katika safari ya kutoka Yerusalemu akiwa anamkimbia Absalom, katika ile Samueli wa pili 16 ule mstari wa 12, kuna mtu mmoja alitokea pale, alikuwa anaitwa Shimei. Huyu Shimei alikuwa anamtupia Daudi mawe, akimtolea maneno ya laana na makufuru, akimwambia ondoka, ondoka, ondoka. Ndipo yule Abishai mwana wa Seruia akajaribu kutafuta njia fulani ya kutaka kwenda kumuua yule mtu. Akamwambia Daudi, tukamuue, tukamkate kichwa chake huyu, mbona anatoa maneno ya laana juu ya mfalme? Daudi akamwambia hapana, kama huyu mtu ambaye sio wa nyumba yangu ameweza, kama mtu wa nyumba yangu mimi ameweza kwenda kinyume na mimi, alikuwa anamaanisha Absalom, sembuse huyu mtu mwingine, huyu Benjamini. Mwisho wa siku ikabidi Daudi akasema huyu mtu aachwe asamehewe. Na kitendo hicho Daudi akawa ameondoka. Tazama, bado Daudi anamkabidhi Bwana vita, anamkabidhi Bwana vita, anatenda wema kutoka katika ubaya, ikabidi atoe wema. Kile kitendo kile kinakuja kuonesha matokeo yake. Ukija kusoma hii Samueli wa pili 19, unaona kabisa pale namna gani ambavyo Mungu anakuja kumthibitisha Daudi. Anakuja huyu wakati Daudi anarudi sasa, ameshashinda, Absalom amekufa, wanarudi sasa Yerusalemu na Yuda wote wanakaribia kumpokea. Mtu ambaye alikuwa miongoni mwa kabila la Yuda ameambatana naye ni Mbenjamini huyu. Huyu Shimei ameambatana naye, anaenda kumpigia magoti Daudi, anamuomba. Mungu anasema hivi, ameandaa meza mbele ya watesi wako, watainama mbele yako, watainama Mungu, watainama hao watu, vitu vyote vitainama, magonjwa yatainama, mambo yote yatashuka chini, yatakubali kwamba ni mwana wa Mungu uliyetengwa. Kwa sababu gani? Umemkabidhi Bwana njia zako, umempatia Bwana vita. Vita ni juu ya Bwana, mpeni Bwana vita, mwambieni Bwana apiganie vita, mwambie Bwana akupiganie vita ambayo unaipitia. Yamkini ni ugonjwa, yamkini ni dhambi, yamkini ni nini. Wapendwa katika Bwana, hatuwezi kushinda katika hali ya nguvu zetu wala mili yetu, bali ukimpatia Mungu, Mungu atakushindia kwa sababu yeye ameshinda yote. Anasema yeye hakuona sawa kule kufanana na Mungu kwake, hakuona kama ni kitu, bali akaamua kushuka kuja kutusaidia sisi. Wafilipi 2 mstari wa 6 anazungumza hilo. Mwisho wa siku akaja kutukomboa, akakubali vitu vingi kwa ajili ya kutukomboa sisi. Yesu Kristo huyu akakubali vitu hivi vyote kwa ajili ya Mungu kuja kutuleta katika utukufu wake. Kwa hiyo bado alikuwa anachukua vita, anakubali kwamba vita hii ni ya kwangu.
Kwa mtu yote ambaye atakubali na kutii, nitaichukua vita, nitampigania huyu mtu. Huyu Shimei anakuja anainama kwa Daudi. Daudi anakuja anaomba msamaha, anamwambia naomba nisamehe, maana nilikuwa naongea kama mpumbavu, nilikuwa mtu ambaye naongea mtu ambaye kama sijijui. Daudi akabidi afanye, akamsamehe. Mwisho wa siku tunakuja kuona utukufu wa Mungu upo katika kwa watu wote walionyenyekea, wote waliokubali na kumkabidhi Bwana njia zao. Mungu alisema atasema watu hao watathibitika. Daudi anasema katika Zaburi ya 62 ule mstari wa 11 anazungumza jambo hili, anasema hivi, mara moja amenena Mungu, lakini mara mbili nimesikia kwa masikio yangu mimi kwamba nguvu zina Mungu, nguvu zina Mungu. Mimi sina nguvu ya kuwashinda adui zangu, bali Mungu ananishindia. Ndio maana wakati mwingi huwa namuuliza Bwana, niende Bwana, nifanye hivi, Mungu nifanye hivi. Mwambie Mungu katika jambo lako lote, unapotoa vitu vyako, unapotoa sadaka, unapofanya jambo lote, uko katika njia yako, mwambie, muulize Mungu, Mungu nahitaji niambatane nawe, Mungu nielekeze katika njia hii. Mungu akikuongoza utakuwa na nguvu, Mungu akikuongoza utakuwa na kibali. Amina. Mwambie Mungu, mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako. Mungu atakupatia kibali. Mkabidhi Bwana njia zako na mawazo yako yatathibitika. Unachokiwaza kile kukifanya, Mungu atakifanya, atakithibitisha kwamba ni sahihi na kitakuwa na utukufu na neema ya Mungu. Basi mpendwa katika Bwana, natumaini video hii imekuwa ni baraka kwako. Wewe ambaye unaona una vita ndani ya moyo wako, unaona una vita ndani ya roho yako, unaona una vita vya kiimani, mkabidhi Mungu vita zako. Amina. Mkabidhi Mungu vita zako. Unajiuliza, nitamkabidhije Mungu vita zangu? Kumkabidhi Mungu vita ni kwa njia ya maombi, kusema kama Daudi alivyosema kwa juu ya Ahithofeli kwamba Mungu, naomba shauri la Ahithofeli libatilike. Mwambie Mungu, Mungu, siwezi kwa nguvu zangu, siwezi Bwana. Mungu, ninakuhitaji unisaidie kushinda hii vita. Kwa moyo wako wote mwambie, huku ukiwa umemtazama Mungu kwamba hii vita ataishinda, kwa sababu unamwamini unayemwambia. Mwambie huyu Mungu, Mungu ni mwaminifu, ataifanya. Atakunyenyua kutoka katika chini, atakupandisha katika juu, atakuketisha pamoja na wakuu. Watu kutoka mbalimbali watakuja kutumikia. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, nami nitasikia kutoka mbinguni, na macho yangu yatafumbuka, na masikio yangu anasema na masikio yangu yatafunguka, na macho yangu yataona watu waombao mahali hapa. Amina. Maombi ya watu waombao mahali hapa atasikia Mungu, ataona maombi yanayoomba katika moyo wako. Mungu atakujibu na kuthibitisha katika utukufu wa jina lake. Basi mpendwa katika Bwana, natumaini video hii imekuwa ni baraka kwako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nikutakie siku njema na uwezo wa Mungu na nguvu ya Mungu ikufunike, ukapate kushinda, ukapate kumkabidhi Bwana vita zote katika maisha yako. Mungu atakupigania. Anasema nyinyi mtanyamaza kimya, nami nitawapigania. Amen.